Nani?
Bibi, huwezi amini kaburi la kaka halipo.
Kaburi aliko limeenda wapi?
Bibi halipo. Bibi, wakati napalilia kule shambani, nikasema ngoja nikaangalie kaburi la kaka ili kusudi niweze kupalilia.
Ndiyo. Ndiyo.
Bibi, huwezi amini kaburi halipo, pako flati.
Bakasha, hawa wanacheza na moto. Hii ninaijua Sundi. Yaani kaburi limepotea hivi hivi. Ngoja nakuja. Labda mimi sio mimi.
Sasa bibi, baadaye utoke ndani twende kaangalie.
Wanacheza na moto. Sundi. Twende.
Bibi wapi?
Unauliza tena wapi? Unauliza wapi Sundi? Hii naijua hii. Kuna sehemu imeenda hiyo. Hii naijua.
Sasa bibi wapi twende kaangalie kaburi la kaka. Bibi,
Nini?
sauti ya mtoto.
Sasa Sundi, huyo mtoto ni wa kwako?
Hata kama bibi, nasikia kabisa sauti ya mtoto na ni mdogo.
Haya Sundi ni majaribu. Haya ni majaribu kabisa nameona.
Bibi, majaribu ya nini? Nasikia sauti ya mtoto bibi. Ah, bana mimi naenda kumsaidia.
Wewe Sundi, hiyo naijua. Hiyo naijua. Yaani hizo naona ni nguvu kabisa za giza, za walogi wanataka kutuvuruga sisi tufeli.
We kila siku sauti za walogi, sijui nini za walogi. Hapana, ule ni mtoto na lazima niende mkamsaidie.
Sundi olesa tango. Wewe utakuwa mgonjwa. Hii mambo naijua mimi. Kwa sababu twende, twende Sundi, twende.
Bibi, mimi naenda kumsaidia. Kama naenda nitakukuta mbele. Mimi naenda kumsaidia huyo mtoto.
Ila hili likichwa hili. Sundi. Sundi.
Liana, yani na majanga mwenzio.
Niambie ma. Majanga yapi tena?
Shemeji yako
Kafanyeje tena?
anataka kuwa mke wa tano.
Makubwa. Ehe.
Pamba zangu nilizolima kule kwenye mashamba na hangaika kila siku na mashamba, ndo anataka akachukue auze pamba akapeleke mahali kwa huyo mwanamke wake.
Kwa kumbe inamaanisha kwamba nguvu zako ya shambani ndio anataka afanye, aende akatoe mahali kule.
Ndo akatoe mahali. Amesema hivi kila mwanamke anapoolewa hapo lazima atafute mwanamke mwenzio, analima kwa jasho lake, anaolea mwanamke. Na unajua shemeji yako kila siku anashinda wapi? Kwenye pombe. Sisi tunakula asubuhi viazi, mchana viazi, usiku unga umo, mboga hamna, unajibana. Umeelewa? Kinachofuata mimi ndugu yako nimemchoka. Ninaondoka ndio kijiji chapi?
Hapo hapo. Tena hapo hapo. Wewe unaondoka unaenda wapi? Kwa hali hii unaenda wapi? Na unataka umtelekeze mme wako na watoto? Yule ni mme wako. Na yule mme wako amekutolea mahali wewe kwenu, kakutoa kwenu kwa wazazi wako. Sasa kivipi unataka uondoke Utaacheje mazingira nyumbani? Wazazi wako utawachia, yaani utaweka picha gani pale nyumbani kiufupi?
Mimi Diana ninaondoka kwa wewe mwanamume, nimemchoka, nimeshakwambia, nimemchoka.
Wewe Masa tu tulia kwanza. Haya maji usichote.
Nataka niuze.
Mimi na wewe tutagombana hapa hapa. Kitu hicho kidogo cha kuachana na mume wako. Kumbuka ile ni familia yako. Hata mwanaume akioa mwanamke hata 20, hata 100, yule ni mume wako. Alafu ile ni familia na watoto pale. Mbona kwani unashindwa kuishi vizuri? Kwani huyo wa kwanza, wa pili, wa tatu, mbona unalalamika? Yaani wewe wa nne unalalamika? Tumia akili mdogo wangu. Ishi na familia yako pale. Shilingi ngapi? Kwani akiongeza wanawake wewe unapungukiwa nini? Hata kama hali ni ngumu, wewe pambana na mazao yako, unajua nini kichwani unafanya. Acha hizo.
Hebu rudia hiyo kauli.
Hamjambo wa mayu.
Hatujambo, shikamoo mama.
Hatujambo, shikamoo.
Mahapala mama, mahapala mama. Naona mnachota maji.
Kuja taratibu, kuna maji hapa.
Nayaona.
Njoo taratibu, kuna maji hapo.
Mtoto wangu.
Nayaona mimi niko na macho.
Mbona kama unaongea unataka kulia, umekuwaje bibi?
Ni uchovu, lakini unafikiri mimi ni wa kuchoka? Yaani ingekuwa kuchoka nangalichoka kwenye vita ya Idi naamini. Yaani kipindi hicho sisi tulikuwa tunaingia kune mashimo, utafikiri tunatafuta dhahabu.
Kweli bibi wewe.
Lakini sikuchoka. Mimi nichoke?
Bibi.
Yaani wanajidanganya, wanajidanganya.
Unataka kulilia nini tena bibi?
Bibi pole kwanza bibi yangu.
Shida ni nini?
Hamna, ndio sura yangu.
Dada mambo.
Mbona naona kama nyinyi ni wageni huku kwenye hichi kijiji cha huku.
Poa.
Sisi ni sio wageni, ni njia tu hapa kidogo kama kidogo. Duniani hapa kuna mgeni ndugu.
Hamna.
Njia iko mdomoni.
Bibi.
Bibi bana, mimi nimechoka.
Sundi, Sundi umalaka. Yaani umenichosha kwanza wewe. Wewe umenichosha. Huwezi kunyamaza hata kidogo. Hata kidogo.
Bibi.
Unyamaze.
Bana huku kuna tisha.
Kwa kweli huyu amechoka. Wewe mbona kawaida tu huku sisi tushazoea.
Tushazoea tunaishigi huku.
Hata usiku tunakuja kuchota maji.
Kumbe mnaishiki. Sasa namuulizia yule mganga Nkumba.
Mganga Nkumba.
Mganga Nkumba.
Aha.
Huku anakaa huku kupita hivi.
Ah, yule wa kule kwenye mavichaka vichaka kule.
Wakule vichaka kule ni huku bibi.
Yaani unatakiwa uvuke haya mavichaka yako mbele uende kabisa ndo kabisa yani tena kule mbele.
Yaani huko huko.
Hapo sasa hivi na giza limeingia, muende kabisa
Bibi.
Tena.
mapema.
Bibi ndo mnaenda huko?
Subiri, yani huko ndio nametoka huko huko.
Huko huko sasa.
Sasa ndo umepaacha huko huko, ndo umepaacha huko huko.
Mmepaacha huko huko.
Yaani nawezaje kupaacha? Yaani hapo ndio uwaga nashindwa kabisa, najichanganya kabisa.
Unajichanganya bibi, kwani yaani wewe nenda huko huko.
Yaani bibi kunitoa kote kule hadi tumepotea unanipeleka kwa mganga.
Ebu Luka, Luka nani Sundi tunachelewa.
Mwende kabisa kule bwanga.
Bibi, nenda kwa mbele huko eti bibi.
Mayo. Mapeja.
Haya bibi.
Bibi.
Mungu abakili sana.
Bibi twende bwana.
Haya, haya safari njema.
Sundi, Sundi.
Alafu na wewe usimpelekeshe bibi bwana.
Kwa hiyo
Taratibu.
Ah bana mimi nimechoka.
Kumbuka huyu bibi ni mzee.
wewe hatuzeekagi na tunazeekaga tu mili.
Ah. Haya bibi yangu pole.
Akili imo.
Haya bibi.
Kumba nali kumba nalikumba kumba masaka nalikumba kumba masaka nalikumba we kumba nalikumba kimwanda ndaleka kwipolu we kumba masaka landete we kimwanda ndaleka kwipolu we kumba masaka landete kumba nalikumba we kumba nalikumba kumba masaka nalikumba kumba masaka nalikumba we kumba nalikumba Ndolela, ndolela mama, ndolela mama, leka kolela saganke. Ndolela, ndolela mama, ndolela mama, leka kolela segenke. Hey, ndolela, ndolela mama. Kumba! Ah! Kumba Masaka. Nimeona. Kuna mtu ana shida alafu kuna mtu anataka mziwie. Nimeona. Anachezea himaya ya Nkumba. Anachezea himaya ya Nkumba. Huu mchezo mdogo sana, na mimi kama Nkumba tahakikisha unafika salama na utapata huduma. Kumba, mimi ndio Nkumba.